Nataka nikuabudu chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu kwa viwango vingine. Ninataka nikuabudu wewe chini ya mbawa zako, nikilaze kichwa changu kwa viwango vingine. Yeah. Chini ya mbawa zako, yeah. Kwa viwango vingine. Yeah.
Yesu, Mfalme mkuu, Mfalme, Mfalme, Mfalme. Every day, every hour, you are faithful to me. Every day, every hour, you are faithful to me. Kila siku, kila saa,
Amani ya Bwana ikawe nawe. Utukufu wa Bwana ukakumulikie kazini kwako, mashambani mwako, shuleni na mjini. Bwana akakufadhili na kufadhili watoto wako, na kila jambo utakaloweka mikono yako ukalifanikishe katika jina la Yesu. Bwana akakupe furaha katikati ya wiki nzima katika jina la Yesu. Mfadhaiko na msononeko usiwe juu yako, wala aibu isiwe juu ya maisha yako, wala isiwe sehemu ya maisha yako. Bwana akakufanikishe uingiapo na utokapo. Nami nimekuombea neema na ikawe juu yako. Bwana akakuzidishia neema na ukuu na utajirisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukute amani nyumbani. Unakokwenda unafika, lakini taratibu sana. Unakokwenda unafika, lakini taratibu sana. Sio kusudi la Mungu uende taratibu huko unakokwenda. Uende taratibu kwenye mafanikio yako, uende taratibu kwenye biashara zako. Ndio, ni kweli unauza, lakini ni taratibu sana. Ni kweli kabisa, unaona kama uchumi wako unakuwa hivi, lakini taratibu sana. Nataka kukuambia baada ya maombi haya, naam, hatua zako zitaanza kukimbia kwa jina la Yesu. Hatua zako zitaanza kukimbia kwa jina la Yesu. Hatua zako baada ya maombi ya leo zitaanza kukimbia. Kama ulikuwa unauza kidogo, utaanza kuuza sana. Kama ulikuwa unafanya mambo yako taratibu, na mambo yako yataanza kwenda haraka kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 27 mstari wa 7. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Tukasafiri. Endelea hapo mbele. Rudia mstari afu utaunganisha pale mbele.
Tukasafiri polepole kwa muda wa siku nyingi.
Tukasafiri polepole kwa muda kwa siku ngapi?
Nyingi.
Nyingi.
Tukafika mpaka Nido.
Tukafika mpaka Nido. Kwa nini?
Kwa shida.
Kwa shida.
Na kwa sababu upepo ulikuwa ukituzuia.
Na kwa sababu upepo ulikuwa ukitufanyaje?
Ukituzuia,
Tukapita chini ya Krete.
Tukapita chini ya Krete. Tu ya kufikiri kuhusu maisha, akili yako haitafanana na wa mataifa. Akili yako haitafanana na wa mataifa. Wataiona busara katika utafutaji wako, wataiona busara katika biashara yako, wataiona busara katika kila jambo lako. Kama alivyosema, mtu watumishi wake watatenda kwa busara, atatukuzwa na atakutukuza katikati ya watu, na watu watakuinua, na anasema atakuinua juu. Ni ahadi zako kutuinua, kama inavyosema Matendo ya Mitume. Tukasafiri pole pole siku nyingi, tena kwa shida, tukaingia Nido. Ee Bwana wa majeshi, hatua zilizofungwa za watu hawa juu ya biashara, kazi, mahusiano, ndoa na kila kitu. Ee Baba, nasimama kwa shauri lako asubuhi ya leo, nasimama kwa shauri lako siku ya leo, ikiwa ni siku ya kukuomba kuinuliwa. E Bwana wa majeshi, kila sababu iliyowafanya watu hao kuwa chini au kuvutwa kwenye kazi zao, ninaifuta leo, ninaifuta leo, ninaifuta leo, ninaifuta leo, ninaifuta leo kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ambaye amefungwa hatua zake kwenye biashara, aliyefunga hatua zake za kiuchumi, aliyefunga hatua zake kwenye afya, aliyefunga hatua zake kila eneo, nasimama kwa shauri la Bwana asubuhi ya leo kuamuru kila roho iliyofunga hatua zako, ninakufungua sasa. Sogea mbele. Kuanzia sasa, ninatangaza kuanzia sasa, kila kilichofunga hatua zako, kila kilichofunga hatua zako, kila kilichofunga hatua zako, ninakufungua miguu. Inua mikono yako juu namna hiyo, ninakufungua miguu yako, ninakufungua miguu yako. Hicho kinachokuvuta kila siku, hicho kinachokuvuta, iliyobaki kwenye hali ile ile siku zote, kwa jina la Yesu ninaamuru hiyo nguvu inayokuvuta kila siku, inayokuvuta kila siku, inaanza kukuachia kila nguvu inayokuvuta, kila nguvu inayokuvuta, kila nguvu inayokuvuta kwenye hali ile ile ya kiroho, kwenye hali ile ile ya kiroho, kwenye hali ile ile ya kiuchumi, ninaiondoa hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni mizimu ninaiondoa, iwe ni miungu ninaiondoa, iwe ni nguvu za giza naziondoa, yawe ni mapepo na majini ninayaondoa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa umekwamishwa, umepasishwa hasara, umepata hasara ya tosha, ni wakati wa kupigwa fire. Unafuta nyuma, toa huyo mtoto. Unafuta nyuma, unafuta nyuma, unafuta nyuma, unafuta nyuma kila mara, unafuta nyuma, unafuta nyuma, unafuta nyuma, unafuta nyuma, unafuta nyuma kila mara, unafuta nyuma kila mara, unafuta nyuma kila mara. Ninaamuru nguvu. Haya, haya, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji Baba, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji mwanangu, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji, pokea hitaji mama, pokea hitaji, pokea, pokea, pokea. Teso lako limekoma, teso lako limekoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Double, double, pokea kwa Yesu, pokea kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pokea kijana wangu. Sema, e Bwana Yesu, ni saa yangu sasa ya kuinuliwa, ni saa yangu ya wabarikiwe, wainuliwe, wakapate fedha, wakapate mali kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akushibishe siku, Bwana akushibishe siku. Jambo la kwanza. Kwa jambo la pili, Bwana akushibishe mali katika jina la Yesu. Na jambo la tatu, Bwana akakushibishe heshima katika jina la Yesu. Yeye aweze kukuheshimisha akakupe mambo haya matatu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye pumzi aseme amen. Tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane wapendwa.
Nadhani ilikuwa ni ibada njema sana ya baraka. Nadhani upako wa Bwana umeonekana na ibada ya leo kwa kweli, kama kuna mtu ulikuwa nyumbani hujahudhuria ibada kama hii, basi umepitwa na mambo mengi sana, mambo mengi sana. Niko na mchungaji hapa atajitambulisha. Nadhani hapa nipo kanisani kwake. Nadhani ibada ni nzuri, ibada imeupendeza moyo wangu na umeupendeza pia moyo wa Mungu vile vile. Lakini binafsi nimefurahi, lakini niko na mchungaji hapa ataongea na nyinyi kidogo, ambao wa imani zote nadhani, uwe Muislamu uwe Mkristo, dini zote ataongea na wewe, lakini neno lake siku zote jua ni neno la Mungu. Karibu mchungaji.
Oh, asante sana ndugu yangu mtumishi wa Mungu. Kwa kweli ninamtukuza Bwana Yesu, anamshukuru Mungu pia kwa neema hii ya pekee ambayo ametupa siku ya leo. Tumekuwa kwenye ibada ambayo imemtukuza Bwana Yesu. Hakika tunamshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametenda. Tumeona Mungu akiponya, tumeona Mungu akibariki, tumeona Mungu akiokoa. Hakika imekuwa siku ya pekee sana, imekuwa siku ya tofauti sana. Nitumie nafasi hii, wewe msikilizaji unayenisikia siku ya leo, kukukaribisha katika ibada zetu. Si mahali pengine, ni kanisa la Mlima wa Bwana, Assemblies of God, hapa Katandara Namanyere, mkabala na mji wa Mji Mwema. Kwa tuna ibada siku ya Jumatano kuanzia saa 10, tuna ibada siku ya Ijumaa, ibada ya maombi kuanzia saa 10 kamili. Lakini pia tuna ibada Jumapili kuanzia saa 3 ambapo tunaanza na Sunday School mpaka saa 7 mchana. Ni ibada zenye baraka, ni ibada ambazo zenye utukufu mkubwa sana wa Mungu, bila kujali dini yako, dhehebu lako au itikadi yoyote. Sisi tunakukaribisha uabudu pamoja nasi. Karibu, kama maandiko yanavyosema, inapendeza sana ndugu wakikaa mahali pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mabichi yanayoteremka kutoka kwenye kichwa cha Haruni hata kwenye ndevu mpaka kwenye pindo. Tunakukaribisha sana ndugu yetu, wewe unatusikia siku ya leo, karibuni sana. Na mimi ninaongea na wewe ni mchungaji Faraja Mwakawanga, mchungaji wa makanisa Mlima wa Bwana Assemblies of God hapa Nkasi Namanyere. Karibuni sana tena sana.
Asante. Alikuwa ni mchungaji wa Mlima wa Moto, na ili group ni la Namanyere Movie Production, vitu vyote vinavyoendelea ndani ya wilaya ya Nkasi pamoja na viunga vyake. Leo tuko Mji Mwema kwenye kanisa la Mlima wa Bwana. Mji Mwema ni kijiji ambacho kipo ndani ya mji wa Namanyere. Ya Mlima wa Bwana Assemblies of God. Ya ukija hapa nadhani kama uko Mji Mwema, ulizia kanisa la Mlima wa Moto, utakuja kupata ibada ya Mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana utakuja kupata ibada moto, utafunguliwa wewe na familia yako. Tuwatakie Jumapili njema na siku njema.
Amen.
Amen.